Chini ya Patrick Aussems Chama alikuwepo, chini ya Sven Chama alikuwepo pia, na msimu huo huo Miquissone akaongezeka. Chini ya Didier Gomes da Rosa Chama na Miquissone wote walikuwepo. Chini ya makocha wote watatu Simba ilitumia mifumo minne ambayo ni 4-3-3, 4-2-3-1, 4-1-3-2 na 3-5-2. Kati ya hiyo miwili ndio ilikuwa ya kudumu kwa makocha wote ambayo ni 4-2-3-1 na 4-1-3-2. Ukitazama vizuri mifumo hii miwili yote ina mabadiliko katika eneo la kiungo wa ulinzi na ushambuliaji. Yaani kocha akianza na kiungo mmoja wa ulinzi ataanza na washambuliaji wawili, na akianza na viungo wawili wa ulinzi basi ataanza na mshambuliaji mmoja. Katika mifumo yote maeneo mawili hayakubadilika,
Hayakuguswa kabisa.
Kwanza ni safu ya mabeki wanne na pili ni eneo hili, eneo ambalo kinamba halikubadilika japo wachezaji wake walibadilika. Chini ya Patrick Aussems, eneo hili lilitawaliwa na Chama katikati, Francis Kahata pembeni na Deo Kanda pembeni. Ni katika utawala huu wa Aussems ambapo Chama alianza pia kama second striker nyuma ya John Raphael Bocco. Chini ya Sven Vandenbroeck Chama alicheza pembeni hasa kushoto, Kahata katikati, Luis Miquissone pembeni upande wa kulia. Chini ya huyo huyo Sven kulikuwa na mabadiliko kadha wa kadha yakiwemo ya Chama kucheza katikati, Miquissone na Kahata pembeni. Lakini pia ndio kipindi ambacho Larry Bwalya alianza kuchukua nafasi ya Francis Kahata na kumlazimisha Sven kuanza na Chama na Miquissone pembeni. Chini ya Didier Gomes da Rosa hakukuwa na jipya zaidi ya Chama na Miquissone kuanza pembeni na Bwalya katikati. Kuna wakati Bwalya hakuanza, badala yake alianza Bernard Morrison pembeni mwa uwanja na kumlazimisha Chama kucheza katikati. Chini ya makocha wote, Chama na Miquissone walionekana kucheza pembeni mwa uwanja hasa kwa kutazama mikao yao, lakini muda mwingi walifanya mikimbio kutoka pembeni kuingia katikati mwa uwanja. Wakati wanafanya mikimbio hii, waliwaruhusu mabeki wa pembeni kuoverlap na kupiga cross au V-pass kwenye box la mpinzani, muda huo huo wao wakiongeza idadi ya wachezaji wa Simba katika eneo la mpinzani. Chini yao Simba ilikuwa hatari katika maeneo yote ya uwanja, yaani pembeni mwa uwanja na katikati mwa uwanja, bila kusahau katika mipira ya kutenga. Simba ni miongoni mwa vilabu vichache Tanzania vyenye utamaduni wao dimbani, utamaduni ambao ndio chanzo cha magoli wanayofunga na kufungwa. Utamaduni wa Simba ni kumiliki mpira, hivyo hata wachezaji wanaokuwa nao lazima wawe na sifa nyingi, hasa zile za kuutawala mpira. Katika miaka yote na katika mifumo yote, eneo hili ndani ya Simba ndilo eneo lililopaswa kuwa na wachezaji wabunifu zaidi na wenye uwezo mzuri wa kukaa na mali mguuni. Chama na Miquissone katika kipindi chote walichokaa pamoja walikuwa ndio wachezaji muhimu zaidi ndani ya klabu. Kwa maana nyingine, ndio walikuwa muhimili wa timu katika vipindi vyote vya mchezo. Wakati wa kujilinda tulimuona Miquissone akishuka chini zaidi na kumsaidia Shabalala kufanya clearance. Kwa mfano, ukichukua michuano ya klabu bingwa Afrika, katika mechi 8 alizocheza ameintercept mara 9 na kufanya tackles mara 16. The same same kwa Chama Clatous ambapo ndani ya mechi 8 alizocheza aliintercept mara 4 na kufanya tackles 16 pia. Katika vipindi vya mpito ndio usiseme, kwani magoli mengi ya counter attacks walioyafunga Simba, Chama na Miquissone wamehusika kwa kiwango kikubwa. Mfano ni goli la Saidi Hamisi Ndemla dhidi ya Kagera Sugar. Goli hilo lipo ndani ya SoccerData na kuwekea linki ulitazame. Chama ndio alikuwa injinia katika magoli ya counter attacks. Licha ya wengi kumuona hakuwa na kasi, lakini ukweli ni kwamba kasi ya Chama ilitegemeana alikuwa katika eneo gani. Chama alikuwa na spidi kali alipokuwa middle zone na final zone na alipogundua kuna upenyo wa kufanya counter attack. Ukitaka kumjua Chama kiufundi zaidi ya hapa, video ipo ndani ya SoccerData na kuwekea pia link. Kiufupi kabisa, labda tu niseme kuwa Chama na Miquissone walikuwa wachezaji muhimu zaidi wa Simba. Hakika na kuambia mipango ya makocha mbalimbali pindi walipokabiliana na Simba ilianza kwa kuwazuia Chama na Miquissone wasifanye mikimbio kutoka pembeni kuja katikati.
Kuwafanya Chama na Miquissone kuchezea pembeni maana yake ni kuwazuia Kapombe na Shabalala kutoshambulia, lakini pia ni kupunguza idadi ya mipira inayomfikia mshambuliaji wa mwisho kupitia katikati mwa uwanja. Kocha wa Yanga kipindi hicho Cedric Kaze, baada ya dabi na Simba kupata sare ya 1-1, alidhihirisha hiki ninachokwambia. Siku hiyo Chama aliwindwa kila kona, kushoto alizuiwa na Yasini Mustafa, katikati ili asiingie ndani alizuiwa na Mukoko kwa ushirikiano wa karibu na Faisal Salum Abdalla. Mfano mwingine ni katika ile mechi dhidi ya FC Platinum ya kule Zimbabwe. Chama na Miquissone walidhibitiwa vilivyo na hata Simba kukubali kufungwa goli moja la Perfect Chikwende. Hii ni nini? Hapa namaanisha roho ya Simba katika kipindi chote cha misimu miwili walikuwa ni Chama na Miquissone. Chama ameuzwa RS Berkane ya Morocco, huku Miquissone naye amemfuata Pitso Mosimane pale Al Ahly. Simba imeleta wachezaji wengine wengi tu. Takwimu zinaonyesha kuna tofauti kubwa ya kitakwimu kwa misimu miwili nyuma wakati wa Chama na Miquissone wapo ukilinganisha na msimu huu. Takwimu zipo hivi. Ukiutazama msimu wa mwaka 2020-2021 katika michezo mitano ya awali Simba ilishinda mechi zote tano ikifunga jumla ya goli 11 na kufungwa 2 pekee, huku ikipata clean sheet 3. Msimu 2020-2021 katika mechi tano za awali Simba ilishinda mechi 4, ilitoa sare moja na kutofungwa hata mechi moja. Katika msimu huo Simba ilifunga magoli 14 na kufungwa goli 2 pekee. Na kati ya mechi zote tano Simba ilipata clean sheet 3. Msimu huu ndani ya mechi tano Simba imeshinda 3, imetoa sare 2, imefunga jumla ya goli 3 na kupata clean sheet 5. Ukitazama takwimu za ufungaji wa magoli utabaini kuwa misimu miwili iliyopita Simba ilikuwa hatari zaidi kwa mechi tano za awali kuliko msimu huu. Lakini pia hata ushindi katika kila mechi misimu miwili iliyopita ilinona zaidi ya msimu huu. Ndani ya mechi hizo tano za msimu huu tayari Didier Gomes ameshasepa, timu ina struggle kupata matokeo. Kwa nini? Usikatae, Simba ya msimu uliopita zilikuwepo nguzo mbili, nguzo ambazo zilifiti katika kila mfumo kutokana na uwezo wao wa kutoa majibu pale paliposhindikana kupata majibu. Nguzo ambazo zilijua mchezo unaendeleaje na zenyewe zinatakiwa kufanya nini kiufundi ili kupata matokeo chanya. Tofauti na msimu huu, hata kimbinu Simba inaonekana kukwama. Kwa mfano, katika maeneo haya wanaanza Hassan Dilunga na Morrison tena, wakati wote wakibaki pembeni kama mawinga, kitu ambacho kimeua makali ya Shabalala na Kapombe kushambulia pembeni mwa uwanja. Lakini pia Simba hii inamtegemea sana Bwalya peke yake katika eneo la katikati. Ukweli ni kwamba Simba ya msimu uliopita ilikuwa na Kapombe hatari kuliko Simba ya msimu huu. Simba ya msimu uliopita ilikuwa na Bwalya wa kawaida anayeweza kufanyiwa sub na muda mwingine kuanzia nje kuliko Simba ya msimu huu. Simba ambayo Bwalya huwezi kumkosa kwa njia yoyote ile. PabloFranco Martin tayari ameshatua na anajua swali lake kubwa na la msingi ni jinsi ya kuifanya Simba kurudisha makali yake. Kujibu swali hili ni sawa na kusema ni kwa namna gani Simba itaenda kuziba pengo la Chama na Miquissone. Leo tutachimba kiufundi kabisa juu ya pengo hilo na jinsi ya kuliziba. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Narudi.